Unajua, katika maisha mwanangu, nikwambie, kuna watu wamejificha kwenye jamii, wanaonekana ni kondoo, lakini mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu ni mambwa mwitu, sababu pekee anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kila unachokifanya kibaya na kizuri, God is watching and hearing each and everything. Anaona na kusikia kila kitu, huwezi ukamficha. Hata ufanye chini ya bahari, ufanye chini ya ziwa, kina kirefu, yeye anaona. Ndo kaiumba mbingu na ardhi, na mtoa hukumu, ndio maana waga ni yeye. So mtu anaweza akawa hata ni kiongozi. Kuna line moja Profesa Jay anasema mnatangaza amani wakati mapanga.
Ficha mapanga. Yes. Hiyo line inaishika sana hiyo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu wanajifanya ni mtu mcha Mungu, anahubiri amani, yes, anahubiri amani, yeye ni kiongozi serikali, anahubiri amani wakati anaua watu kila siku.
Kweli, ila nyuma ana mabaya.
Ushanielewa vizuri?
Kuelewa?
Kwa hiyo hii line kwamba unatangaza amani, unapata sifa, unainua vipaji, unaheshimika, lakini you are killing talent. Sawa, umemuinua Linee kawa maarufu. Je, unamlipa stahiki anayotaka? Au umemfanya punda wako? Umemfanya mtumwa? Na ndio maana kitu kama hicho, hata nyinyi watangazaji, ma DJ, unajua ile swala la muziki watu wanajua tu wanaonyanyaswa ni wanamuziki. Hata sasa hivi asubuhi nimetoka kupigiwa simu na waandishi wengi sana, nani, waandishi wengi sana wa habari, watangazaji na nini. Ushanielewa? Wananiambia unachokifanya ongea, kwa sababu wa victims sio wanamuziki tu.
Yes.
Ma DJ hadi watangazaji wanafanya watumwa. Mtu anafanya kazi hata miaka 3 hana mkataba. Yeye ni mtu wa kugewa kiposho tu.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Mtu anatangaza ana DJ kwenye radio. Na hii yote mtu anapata umaarufu, mwisho wa siku wa jamaa ndio wanakuja kumuingiza kwenye ushoga. Na ndio maana tuna wimbi kubwa la ma DJ, watangazaji, wasanii, nani? Mashoga.
Wana.
Kwa sababu una umaarufu mkubwa, lakini maisha duni. Kwa hiyo unataka maisha mazuri ku maintain ile status yako ya umaarufu.